Sivyo unavyofikiri wewe. Nafikiri wewe unafikiri, labda nikamwambia labda unafikiri wewe kwa mazingira uliyokuwa nayo wewe, basi unataka kila mtu akuogope. Mwenyezi Mungu hahitaji vitu vya namna hiyo.
Mm.
Nikamwambia tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo lolote la ajabu lile ambalo ulichokuwa unakitegemea kwa unataka kukifanye kwangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hicho kitu hakitatokea.
Mm.
Unaona? Kweli niliongea maneno hayo, aliamua kutaka kumuua mtoto wangu, ambayo ilikuwa majira ya asubuhi, kishirikina.
Mm. Kumuoa kishirikina. Mm.
Mimi nilikuwa nimelala ndani. Nilipolala ndani majira ya saa 8 za usiku, mke wangu aliniamsha akaniambia nimemuona mjomba humu ndani. Nikamuuliza swali, umemuonaje? Akasema nimemuona yeye alikuweko hapa katoka.
Mm.
Mimi nafungua mlango naenda nakuta mlango umefungwa tu vile vile. Ametokea wapi? Akasema alikuweko hapa katoka.
Mm.
Mimi asubuhi nikaandaa upanga nikamfuata. Nikamwambia hivi, wewe mzee, kwa nini wewe unakuja nyumbani kwangu usiku? Akaambia kwani mliniona? Nikasema eh. Akasema eh, kumbe na nyinyi nyumba yenu ni wakubwa. Sasa nikaa najiuliza, huyu mke wangu amemuonaje? Mbona mimi sijamuona? Nilibakia na kigumizi cha hivyo hivyo mpaka kesho.
Mm.
Unaona? Ndipo nilianza kutambua kwamba mzee kumbe ananiwangia hadi mimi. Lakini mimi inawezekana nikawa sijijui, ila ni mapenzi ya Mungu tu ndio yanayesababisha labda niendelee kuwepo uraiani.
Mm.
Unaona? Basi ndipo hapo niliona sasa hii familia sasa inakokwenda itateketea. Ndipo nilipoanza kufanya mizunguko yangu na mimi binafsi ya kujaribu labda kwenda sehemu kujiuliza kwa watu, kwa mfano kwa waganga. Nikaenda kwa mganga mmoja ambaye alikuwa ni wa karibu yetu.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Juma Kidole.
Mm.
Nilijaribu kwenda kupiga ramli pale, alinielekeza mambo mengi sana. Akasema wewe kijana, mbona unaonekana unafuatiliwa sana na mzee fulani, anataka uwe mtoto wako na wewe mwenyewe anapenda kama kupoteze.
Mm. Mm.
Alafu isitoshe anamuingilia mjomba yake kimapenzi, kimadawa,
Ah. Kisi yani kiuchawi.
kiuchawi.
Ah.
Niliwaza, nilifikiria, nikamuuliza yule mwanamke, nikamwambia wewe kwani vipi? Akasema mimi nilikuwa najua labda wewe huwa unaniiba usiku, mimi naamkaga asubuhi nimeroana siku zingine.
Mm.
Sasa najihisi kwani imekuwaje? Sasa mume wangu ameniiba mimi usiku bila kujua.
Mm.
Kumbe yule mzee alikuwa anakuja kufanya naye mapenzi usiku kimadawa, kiuchawi.
Mm.
Na bahati mbaya au nzuri, siku zingine yeye mwenyewe ndio alikuwa na bahati ya kumuona, mimi sikuwa na upeo wa kuweza kumuona.
Mm.
Lakini kilichonifanya ikabidi mimi nianze kutumia nguvu sasa ili nijue ni huyu mtu anaingiaga saa ngapi na ni siku gani na ni muda gani.
Mm.
Unaona? Nikawa nimekuja kufahamu baadaye kwamba huyu mtu ni kweli anaingia katika familia ya mimi. Ni kweli anafanya tendo la ndoa na mjomba wake.
Mm. Mm.
Hicho kitu kiliniuma sana, na mwisho wa siku
Mm.
mimi nilijaribu kwenda sehemu ninayojua mwenyewe.
Mm.
Niliamua tu kwamba mtu yeyote atakayegusa familia yangu atakachokutana nacho ndio habari ya mjini, na ndicho kilichotokea.
Mm.
Ule mtu bwana alikuja sikio kutuwangia pale nyumbani. Baada ya kuja kutuwangia,
Mm.
basi Mungu si Asumani, naye akasema bwana, na wewe siku zako sasa naona kama zimesogea, ndio hivyo. Basi akawa amepata madhara kutokana na sisi jinsi tulivyokuwa tumejiweka pale nyumbani, jinsi tulivyokuwa tumejizindika, manake tulivyokuwa amua kuizindika nyumba yetu.
Alipata madhara gani?
Madhara aliyopata yeye yasitofahamu sana, ambayo mimi sikutaka kuyafuatilia sana kindani.
Mm.
Yeye alikuja, alipofika ndani ya nyumba yangu mimi ambayo nilipokuwa nikiishi, alipofika pale nyumbani, baada ya kutua pale nyumbani, tuseme kama alipata accident ambayo ilimletea matatizo katika mwili wake. Kwa mfano,
Mm.
sisi tulichokifanya, kama kweli yeye huwa anafanya hivyo, basi moja kwa moja hali yake ya ume basi abakie akikojoa kwa muda wote. Kwa hiyo tulitengeneza mazingira namna hiyo kwamba yeye kama anakuja kuishi na mjomba yake basi apate madhara haya.
Ambao madhara yenyewe ambayo ilikuwa yeye muda wote unakuwa mkojo unajitokea.
Muda wote anajikojolea.
Ehe, ndicho tulichokifanya.
Mm.
Na baada ya hapo kilichofanyika, aliendelea na hali hiyo na kuumwa na kwenda hospitali mbalimbali na nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku kutokana aliendelea kutufuatilia kwa karibu kwa kutaka kunipoteza mimi au mtoto. Unaona?
Mm.
Na mimi nikasema hapana, kama ni swala la kupoteza mtoto au mimi ni kitu kisichowezekana. Anasema mtu anayekuanza inatakiwa udili naye. Mimi niendelea kudili naye kwa taratibu kwamba anayenifuata ni halali yangu au ni halali ya mtu mwingine.
Mm. Mm.
Na mimi nilitega mitego yangu naye jua mimi kutokana na wataalamu wangu ambao nilikuwa nawafahamu mimi. Niamba naomba mnitegee, yeyote anayekuja kunigusa akutane nao.
Mm.
Hey, nilifanya hivyo kweli, nilifanya kwa wataalamu.
Mm. Mm.
Lakini sio ya ni kwa Mwenyezi Mungu ni jambo moja sio zuri. Ila sasa kwa wakati ule unapoonelewa mtu unaumia.
Mm.
Unaumia kisaikolojia mpaka hadi utafutaji wa fedha unapungua na unashuka.
Mm.
Yaani ukiwaza mtu anachokufanyia.
Mm.
Watu wote wanayefanya dhambi kubwa ya kumuondoa mtu duniani kupitia madawa, sio kwamba mtu huwa anakuwa anajipendea, hapana. Ni watu ni wakorofi. Mtu anakuja kumchokoza mtu kwenye familia yake bila sababu yoyote, kisa anapata nini? Unaona? Mfumo mwingine, hawa watu ambao ni washirikina, wachawi, wanatutesa sana sisi,
Mm.
na hususan mtu akikufahamu sana kiundani, na ndio maana unakuta watu tunakosa hadi mwelekeo.
Mm.
Unaona? Basi baada ya hapo hatukuishia tu hapo, yule mzee akawa amepoteza maisha, na mimi yule mke baada ya muda nikawa nimemwacha.
Mm.
Kawa nimeoa mwanamke mwingine, nikaendelea kuishi na kuendelea kutafuta, ndio nikajikita sana kwenye mitishamba, kwenye utafutaji wa fedha na kujikita sana kujikinga, kwenda kwa waganga mbalimbali, kuchukua dawa mchanganyiko changanyiko, kuchanganya katika biashara.
Mm.
Kiukweli niliwahi kwenda kwa mganga mmoja ambaye yeye
Mm.
aliniambia sharti la kwanza ambalo inatakiwa wewe uwe nalo katika mfumo wa maisha, inatakiwa kila siku uvae kofia.
Mm. Kila siku kama mimi hivi. Kila siku uvae kofia.
Napenda niseme tu kwa kumwogopa Mungu, sikulifaulu, sikufanikisha.
Mm. Ulikuwa huwezi kuvaa kofia.
Yaani nikivaa kofia nikitoka hapa kijiweni tu kofia imeshatoka.
Inatoka yenyewe ama unaivua?
Yaani hicho tu. Yaani hicho tu sikiwezi. Kiukweli nasema kama mitihani kama ile ni migumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanasema kwa mfano mtu anaweza kuambia ufanye kitu fulani ambacho hujai kukifanya.
Ah, yani yule mtaalamu anakuwa anajua kwamba hichi kitu wewe ni kigumu kwako.
Halafu
Kwa ndo hicho hicho anakupa wewe.
alinipa mimi mtihani mdogo tu wa kuvaa kofia kila siku. Yaani kila siku mimi nivae kofia nisivue. Ilishindikanika.
I say, ushinda kuvaa kofia tu. I say, ehe.
Ndio. Yaani kofia tu ilinishinda kofia.
Mm.
Kwa hiyo kimfumo, yani kiutafutaji, masheti kama nimechemka kupitia kofia, kuvaa kofia tu.
Mm. Ndio.
Unaona? Basi alienda kunipa mitihani mingi.
Mm.
Hiyo nayo nikachemka.
Mm.
Basi nilivyochemka chemka hiyo nikajipindua kwenda sehemu nyingine. Unajua mtu kishakuwa na vimiamia lazima mtu ajichanga sehemu nyingi.
Mm.
Ukiona hapa pameshindikanika unaenda sehemu nyingine.
Mm.
Wahi kwenda tena sehemu nyingine. Kiukweli niliwaza sana hiyo sehemu niliyoenda. Huyo mtu aliniambia sasa wewe bwana unatakiwa uwe mamilionea ya fedha. Lakini alinipa naye mtihani mgumu.
Wapi hiyo?
Yani ni maeneo ya Njombe Njombe huko.
Ah, Njombe huko. Ni noma sana huko nasikia.
Nilienda sehemu moja. Alinipa mtihani asema niende sehemu ambayo yenye makaburi mengi afu ni usiku.
Mm.
Alafu niende na dawa niende nikaoge, nikasimame juu ya kaburi nikaoge. Yaani mtihani ulikuwa ni mkali sana huo.
Mm.
Lakini na niende bila kugeuka hivi kwa hali ya kawaida ya binadamu uende sehemu bila kugeuka nyuma.
Mm.
Hivi ni kitu kinachowezekana? Kinawezekana, lakini sijui sana kama unaona.
Mhm.
Kiukweli mfumo mwingine ambao niliuona mimi kwangu ni mgumu Mtu aliniambia wewe ni tajiri wa kesho mpaka siku nyingine.
Mm. Tajiri mkubwa.
Ni tajiri mkubwa. Kila nikiangalia naona uko fresh na fedha unayo na mambo mengine unayo. Na akaniambia nakupa sharti moja ambalo natakiwa wewe uende na dawa hii uende ukaoge sehemu.
Hebu kabla ya kukupa hiyo dawa, nataka unielezee kwa utaratibu kabisa. Wakati unaenda kwa huyo mganga, mpaka unafika kwa huyo mganga nyumbani kwake, mazingira yake yalikuwa yako vipi? Yaani labda kuna vitu fulani fulani amening'iniza, labda hata miguu ya watoto, vichwa, nini nini, vitu gani vilikushangaza pale? Mazingira yake ya huyo mganga alikupokea pokea vipi, na dawa mlianzaanza vipi mpaka kukupa wewe hilo sharti la kwenda kuoga makaburini?
Yani mfumo ulivyo, waganga wana vitu vingi sana. Wana vitu vingi vya kawaida na vingine vya kutisha. Kuna vitu vingi sana. Unapokwenda kwa matatizo ya kawaida, anaweza kukuingiza katika chumba ambacho yani wewe ni chumba cha kawaida sana. Ambacho unaweza kuona tu kuna vibuyu vibuyu na vitu vingine vidogo vidogo tu ambavyo unaweza kuta vibuyu vingine vimevalishwa labda, chukue mfano, vimevalishwa labda vitambaa vyekundu, vitambaa vyeusi, vimevalishwa shanga shanga fulani.
Yeye huyo ulimkutaje?
Ndio huyo ambaye nilimkuta mimi. Kwenye yani unapoanza naye anakupeleka katika chumba ambacho ni cha kawaida sana. Unakuta ana vitu vyake tu vya kawaida ambavyo vinakuwa havina kutisha sana, ni vya kawaida sana. Atakuuliza, bwana, unataka utajiri? Unasema ndio. Atakuuliza mara tatu, utaweza? Unaambia ndio. Kweli eh? Haya. Akwambia kama nahitaji utajiri kwangu, labda bwana, mimi hapa utanipa labda 70,000 au 200,000 au 300,000. Mimi aliniambia kwamba mimi utanipa 200,000.
Yaani upate utajiri kwa 200,000 tu.
Ili upate kwa 200,000 tu.
Lakini hiyo ni muda mrefu, sio miaka hii.
Sio miaka hii, ni muda mrefu.
Ah, sawa.
Mimi nilimwambia basi sawa, lakini 200,000 sina. Aliniuliza una shilingi ngapi? Nikamwambia 200,000 mimi nitailipa, lakini kwa wakati tofauti. Akaniambia wewe unahitaji utajiri? Nikamwambia ndio. Nikamwambia basi sawa. Basi akaniambia basi itabidi nikupike. Baada ya kupika inatakiwa utoke usiku uende sehemu ukachote maji mtoni uyalete hapa kwangu.
Katika alivyosema kukupika, alikuwa anamaanisha na kuweka jikoni ama kukupika vipi?
Yani kumpika mtu, yani ni dawa zile zinapikwa. Ni dawa zinapikwa. Akisha zile pikwa dawa zile unazioga. Na baada ya kuzioga kuna baadhi ya dawa unakunywa. Na baadhi ya dawa unachanjwa. Sehemu tofauti tofauti. Nyingi, miguuni, kichwani, kwenye ulimi, yani sehemu nyingi nyingi tu anakuchanja. Sehemu za migongoni, tumboni. Yani tuseme sehemu zile ambazo zinatakiwa uchanjwe, anakuchanja. Mpaka kwenye ulimi wako anakuchanja.
Mpaka kwenye ulimi.
Anakuchanja. Unaona? Lakini baada ya hapo anachokifanya yeye sasa, anakwambia ndani ya hizi dawa nilizokupa inatakiwa uende alafu urudi siku fulani ili nije nikuangalie alafu nikubadilishie mazingira ya dawa ili hela yako ianze kupanda kwa kasi. Hakupandishii kwa mara moja. Hicho kitu hakipo. Yani mganga akisema nenda bwana, wewe ukienda tutaenda kuwa tajiri, yule mganga anakudanganya. Mganga ana mifumo mingi zaidi ya mifumo 4 mpaka 5. Mpaka 6 inafika mifumo yao. Mfumo wa kwanza unaweza ukaenda kama kawaida kujiuliza, atakuelekeza na masharti na kila kitu. Ukifaulu anakuambia basi sawa. Na anaweza akakwambia unavyoenda mara ya pili, anaweza akakwambia bwana, mimi dawa zangu zinatakiwa umwage damu. Kwa nini natakiwa utafute, labda anaweza kukwambia natakiwa utafute jogoo au mbuzi. Anaweza kukwambia tafuta mbuzi umlete hapa. Sasa kimfumo yule sio mbuzi, na kama unakuwa hujaelewa yule anakuwa sio mbuzi. Sasa ukimpeleka yule mbuzi sasa, anachokifanya yeye sasa anakuambia hivi, huyu mbuzi inatakiwa uende ukamchinje wewe mwenyewe. Nafikiri unanipata. Anakupa kisu, Nenda kamchinje pale kwenye njia panda pale. Unapoanza kumchinja mbuzi, unavomaliza kumchinja mbuzi, unaweza ukamwona mtu ambaye unayempenda kwenye ile mbuzi, uso wake. Unaweza ukaja tu kwa mara moja ukatokea pale uso wake na ukapotea. Halafu ukahisi kama unaota. Unaweza ukahisi kama unaota. Sasa hapa nimeona nini? Sasa pale mganga anakuwa na maana, anaangalia. Je, uko serious kweli? Anakuonyesha vile vitu vile kwa mara moja tu. Alafu vinapotea. Kishapotea anakuangalia. Sasa pale ukikurupuka haraka haraka unakuwa kichaa. Ina maana unakuwa umetoa siri yake pale. Lazima uwe kichaa. Na ndio maana anakuuliza mara mbili mara tatu, ili zoezi wewe utaliweza? Ukisema ndio nitaliweza, bwana bwana utaliweza ndio. Kwa pale unachokutana nacho kwa muda ule pale inatakiwa ukomae, utulie ili uje uvunje maagano labda baadaye kama unaona huwezi. Na utavunja, lakini unapovunja ile agano, lakini hapo kama uliona sura ya mtu hapo, huyo mtu lazima apotee. Unaona kimfumo. Basi hicho kitu mimi niwahi kukiona. Baada ya kukiona
Sasa yeye alikufanyia nini sasa? Tuzungumzie kwa huyo mganga sasa. Mlifanyaje fanyaje hizo dawa?
Mimi dawa pale ilipikwa. Baada ya kupikwa akaniambia niende na shuka. Ile shuka lile akaniambia nipige magoti. Akaja akaniwekea dawa pale. Baada ya kuniwekea dawa ile pale akaniambia piga magoti, nikapiga magoti. Akanifunika lile shuka, akaniambia angaliaga kwenye hiyo dawa. Wakati dawa inatoa mvuke mkali sana. Ndani ya dawa nilimuona mtoto wangu.
Ndani ya ile dawa.
Nilimuona mtoto wangu. Hivyo muona mtoto wangu nilibaki nikimwangalia kwa muda mrefu sana, alafu akiwa anacheka tu. Anacheka. Hana wasiwasi. Kisaikolojia, kwa sababu nimeshaona matukio hayo mengi kwa wenzangu na kwa watu wengine, nikasema hapa nikikurupuka na kuwa chizi. Sasa dawa yake hapa haitakiwi nikurupuke, natakiwa mimi nikomae, nitulie tu. Hili kama linakuwa ni tatizo litakuwa ni tatizo. Kama halitakuwa tatizo halitakuwa tatizo. Kwa hiyo mimi nilijaribu kutulia ili nione mwisho wake na kuaje. Basi mwisho wa saa akaja akanitoa lile shuka, akaniuliza umeona? Nikamwambia mimi sijaona kitu. Nikamwambia kweli hujaona kitu? Nikamwambia eh. Kwa nini unaniambia hujaona kitu? Sasa mimi sijaona kitu. Mimi si umeniweka katika dawa eh. Mimi sijaona kitu. Akajaribu kunihoji tena. Una uhakika unachokisema? Nikamwambia ndio. Kumbe alikuwa ananipima ajue ni kweli naweza nikasema. Baadaye akaja akaniambia mimi najua kwamba kuna kitu umekiona. Ile hicho kitu ulichokiona haitakiwi kuzungumzie kwa mtu aina yoyote. Hicho kitu ulichokiona ni siri yako na unyamaze hivyo hivyo. Nikamwambia basi sawa, haina shida, ila mimi sijaona kitu.
Ukawa umekaza roho hapo.
Nikamwambia mimi sijaona kitu chochote. Unaona? Baadaye akaniambia uende nyumbani. Nikamwambia basi sawa. Niliondoka kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani siku ya kwanza, nikaa siku ya kwanza nikaendelea na biashara yangu kama kawaida. Nikaendelea mara ya pili na biashara yangu. Siku ya tatu yule mtoto ambaye nilimuona katika mazingira ambayo ni magumu alianza kuumwa. Aliumwa yule mtoto, yule mtoto anaumwa. Ni homa ya kipumbavu tu, yani ya kawaida sana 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 sana. Sasa mtoto vipi, mbona anaumwa? Alafu na akili tena ikapotea. Kama kuna kitu nilikiona, niliona kama swala tu la kawaida tu. Nasema watoto bwana wanaumwaga. Nikamchukua mtoto nikampeleka hospitali moja inaitwa Mtandika. Nilipompeleka mtoto hospitali kule Mtandika, alilala siku ya kwanza. Siku ya pili yake nilienda mimi kule Mtandika. Majira ya jioni, ilikuwa majira kama ya saa 11.
Nifika pale nilimuona mtoto, nikamnyanyua, nikacheza naye, nikafurahi naye. Baadaye nikamwambia mama yake, mimi narudi nyumbani. Akaniambia sawa. Kesho asubuhi nitakuja kuwaona. Akaniambia sawa. Mimi niliondoka kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaingia kwenye biashara zangu, kuendelea kufanya biashara zangu. Nikachukua mashine yangu ambayo ilikuwa ni generator la umeme, nikaliwasha, likawa linagoma kuwaka. Niliwasha ndani ya dakika zisizopungua kama 10 hivi. Halitaki. Baadaye nikafikiria, kwa nini mashine haitaki kuwaka? Nikatoka hapo, ikabidi nirudi nyumbani. Yaani nikafuatwa. Bwana naitwa nyumbani. Kwenda nyumbani, namkuta mke wangu kasimama nje, kabeba mtoto. Sasa mtoto ameamua kuruhusu, mtoto basi anaendelea vizuri. Akasema hapana. Hapana nini? Mbona umerudi na mtoto? Akaniambia huyu mtoto bwana kazidiwa. Nani kafariki.